Mimi ni katibu wa taasisi ya Mama Ongea na Mwanao, naitwa Yvonne Cherry maarufu kama MONALISA. Tumeongozana na wanachama wa taasisi hii, lakini pia tuko na wageni wetu ambao mwenyekiti atakuja kuwatambulisha rasmi hapo baadaye. Kikubwa ambacho tumewaitia hapa, kama mnavyojua, taasisi hii tukiwaita basi kuna jambo. Pamoja na mambo mbalimbali tunayoyafanya kwenye jamii, mnaifahamu kampeni yetu kubwa ya Samia Nivishe Viatu, ambapo mpaka sasa tumeweza kutembelea idadi ya mikoa mitano na bado tunaendelea kufanya hivyo, na mwaka huu tupo tayari kuanza kampeni hiyo rasmi, na ndio maana tumewaita hapa. Kuna mikoa miwili ambayo tutaenda kuitembelea kuhakikisha kwamba na wao wanapata viatu vya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini pamoja na kampeni hiyo ambayo kiukweli imekuwa na ufanisi mkubwa, wakati tunatembea maeneo hayo mikoani tukagundua pia kuna shida nyingine kubwa ambayo sisi kama taasisi hatuwezi tu tukaifumbia macho. Lazima tuungane na wapenda maendeleo ambao wanasaidia taasisi hii kuhakikisha kwamba na tunaweza kuwafikia watoto ambao wana mahitaji maalum ili kuweza at least sio wote, lakini kwa uwezo wetu kuwafikia na wao waweze kuenda shule kama ilivyo kwa wale wengine ambao walikuwa wanakosa viatu, tukawapatia viatu na sasa wanafurahia masomo yao kabisa. Tumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali ya awamu ya sita. Tunajua wanafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba wanamfuta machozi ama wanamsaidia kwa namna ya kipekee mwanamke au mama wa Kitanzania. Tumeona kwamba wamepata mafanikio kwenye sekta ya afya, kwenye sekta ya maji, wamemtua mama ndoo kichwani. Lakini sisi kama taasisi tumesema na sisi tumsaidie kumtua huyu mama mtoto mgongoni. Ukiona mama wanahangaika na watoto wao, wanaenda shule, wengine wanaona mzito, anamfungia ndani, hawezi kumpeleka shule, kwamba umbali ni mrefu, kumbeba kila siku. Kwa hiyo taasisi ya Mama Ongea na Mwanao tumeona tukigawa pengine baskeli hizi kwa watoto hawa tutamsaidia sana huyu mama kumfuta machozi na jasho pia.
Watanipatia kwa sababu wanaona jambo hili jema. Wanasema jambo la kumtoa mtoto mgongoni kwa mama, wakamshusha mtoto yule mgongoni akapanda kwenye wheelchair, wao wanafarijika. Kwa hiyo niwashukuru sana na wameniahidi, we say together we can. Yes. Wameniahidi kwamba kama nitataka zingine wako tayari kunipatia. Kwa hiyo mimi nadhani kwangu ni jambo la furaha na tuwapongeze sana. Sasa nije mwenyewe kuyasema yangu. Haya yangu ayaingilia nao. Watanzania sisi wote ni wamoja. Mheshimiwa Rais juzi juzi alimtua mama ndoo kichwani. Sisi ni mashahidi. Alimtua mama ndoo kichwani. Sisi kama taasisi tunataka tujitahidi kwa asilimia kadhaa kumtua mama huyu mtoto mgongoni.